Katibu Mkuu Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii Dr. Donald Mbando ameuagiza uongozi wa hospitali ya rufaa kanda ya Mbeya kutenga fedha za kukamilisha ujenzi wa jengo la vipimo vya CT scan na MRI ili kupunguza idadi ya wagonjwa wanaolazimika kufuata huduma hiyo katika hospitali ya taifa Muhimbili. Kakuru Msimu na maelezo zaidi kutoka huko Mbeya.
Dr. Mbando ambaye amefanya ziara ya kushtukiza katika hospitali hiyo ameutaka uongozi kuhakikisha unatenga fedha hizo katika bajeti yake ya mwaka 2016 2017. Agizo la katibu mkuu linatoa ahueni kwa wagonjwa waliokuwa wakilazimika kusafiri hadi jijini Dar es Salaam ili kupata vipimo hivyo.
Huduma za uchunguzi wa magonjwa, huduma za x-ray, ultrasound, CT scan na MRI na kadhalika na kadhalika na maabara. Lipo jengo ambalo ni mradi wa serikali ambapo tumedhamiria sasa kwamba jengo hilo lilikamilika, huduma nilizozitaja zitakuwa house katika jengo hilo. Katika bajeti hii tunayoendelea nayo tumeweka fedha za kuendeleza mradi huo, na nimeagiza kwamba kwa bajeti tunayoiandaa kwa mwaka ujao wa fedha tuweke fedha za kutosha tuweze kukamilisha mradi huo.
Ili kuongeza mapato yatokanayo na vyanzo vya ndani, Dr. Mbando anaziagiza hospitali zote nchini kutumia mfumo wa kielektroniki katika ukusanyaji wa mapato.
Hospitali zote za kanda, hospitali zote za rufaa za mikoa na za wilaya ziweke mfumo wa kielektroniki ili tuweze kuendana sambamba na mahitaji ya wakati huu. Tukumbuke kwamba mifumo ya kielektroniki sio kukusanya mapato tu, inasaidia pia katika mawasiliano na mashauriano ya kitaalamu baina ya hospitali na hospitali.
Habari njema zaidi ni kuanzishwa kwa chuo kikuu kitakachotoa elimu ya juu ya udaktari katika ukanda huu wa nyanda za juu kusini.
Ya chuo kikuu inayotoa huduma za mafunzo kwa wataalamu wa ngazi ya juu wa sekta ya afya, ikiwa ni pamoja na digrii ya udaktari, uuguzi, ufamasia, maabara na kadhalika, kwa sababu yaliyofanyika Muhimbili wakati ule na wao walianza safari.
Katika hatua nyingine, katibu mkuu amezitaka mamlaka zilizoko chini ya wizara yake kutoa huduma kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu za utumishi wa umma, na kamwe hatakuwa tayari kumvumilia mtumishi mzembe. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.